Wanafunzi watatu wa shule ya Lucky Vicent ya jijini Arusha waliokuwa wakitibiwa nchini Marekani baada ya kupata ajali wanatarajiwa kuwasili nchini hapo kesho.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu amesema watoto hao watatu wanakuja na ujumbe wa watu 16 ambao ni wawakilishi wa shirika la Samaritan la nchini Marekani. Mwandishi wetu Sechelela Kongola anayo taarifa zaidi.
Mara baada ya kuona kamera ya TBC, baadhi ya wanafunzi hawa hawakusita kuelezea shauku yao kuhusu ujio wa wenzao watatu walionusurika katika ajali iliyotokea Mei 6 mwaka huu.
Kwa uwezo wa Mungu wamepona, ndo kwa hiyo kesho tumejipanga vizuri kwenda kuwapokea pale KIA.
Pia nina furaha sana kuona akirudi na kuendelea na masomo na sisi.
Mapema mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu alikutana na waandishi wa habari na kusema watoto Sadia Ismail, Dorini Mshana na Wilson Tarimo afya zao zimeimarika.
Watoto wako katika hali nzuri, kwa taarifa nilizozipata wamemaliza matibabu yote ambayo waliendea. Kwa hiyo kimsingi wataendelea na recovery. Unajua kutoka hospitali kama umepigika kiasi hicho, hata ukimaliza matibabu nafikiri bado kuna mahali utakuwa unasikia kunauma, utakuwa unasikia kukoje, lakini kimsingi ni kwamba wamepona na wanarudi na wataendelea na ratiba zao kama kawaida.
Pia amezungumzia mapokezi ya watoto hao na ujumbe wa wawakilishi wa shirika la Samaritan la nchini Marekani ambapo amehusika na matibabu ya watoto hao.
Waliotoa ndege The Samaritan Purse wametuma mwakilishi wao pamoja na ujumbe wa watu wengine 16. Kuna binti anaitwa Jennifer na kuna baba anaitwa Kelvin. Hawa wawili ndio ambao walikuwa moja ya watu wa kwanza kabisa kuwatoa watoto. Yaani basi lilikuwa limewaingiza watu wengi, lakini wao ndio waliobeba moja moja.
Nyalandu amesema siku ya Jumamosi watoto hao watakwenda katika hospitali ya mkoa wa Arusha Mount Meru kuwashukuru madaktari na kukabidhi vifaa tiba.
Kwa Mount Meru pia tuna mpango wa kutoa vifaa vya hospitali ambavyo tumevileta, na kama mtakumbuka hii ndege ni kubwa sana. Kwa nilichofanya niliomba hospitali mbalimbali Amerika wachangie vifaa, ma x-ray, mavifaa mbalimbali ambavyo yanahitajika katika huduma za kuimarisha hospitali zetu.
Watoto hao watatu walinusurika kufa Mei 6 mwaka huu katika ajali iliyotokea eneo la Loti ya mkoani Arusha na kusababisha vifo vya watu 34 wakiwemo wanafunzi 32 wa shule ya Lucky Vicent. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.